Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama Kreal Online TV. Mimi ni Esther Mandela na kukaribisha katika kipindi hiki cha meza ya magazeti kutoka hapa Kreal Online TV, ikiwa ni tarehe 26 mwezi Juni mwaka 2019. Leo nina magazeti manne mkononi na hapa nina gazeti Nipashe, gazeti Mwananchi, gazeti Habari Leo na gazeti Dimba ambayo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani tu. Naanza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu kabisa katika gazeti hili kwa siku ya leo imeandikwa JPM azindua Taifa Gesi. JPM azindua Taifa Gesi ni Mihan Gesi ambayo sasa kuuzwa kimataifa, ataka bei ya gesi kushuka kuokoa mazingira. Endelea kusoma katika ukurasa wa 4 habari hii ya JPM kuzindua gesi taifa. Hapa katika habari picha namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akipeana mkono na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Taifa Gesi Tanzania Limited Rostam Aziz baada ya kuzindua ghala na mitambo ya gesi ya LPG ya kampuni hiyo Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam hapo jana. Kama unavyoweza kuona hapa, habari kuu kabisa ni JPM azindua Taifa Gesi. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari nyingine inasema Muhimbili yajenga ICU maalum ya wajawazito, ni katika ukurasa wa 5, nikimuona hapa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya na ni waziri wa afya kumradhi. Katika habari nyingine hapa tunajuzwa kwa neema tele budget 2019-20, neema tele bajeti 2019-2020, tozo kodi dagaa za kampuni za fyekwa, serikali yajitosa kujenga viwanda taulo za kike, viwanda 27 kutaifishwa. Endelea kupata habari hii kwa undani katika ukurasa wa 2 na 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari nyingine inayosema katika yaliyomo, waandishi wa IPP wang'ara tuzo EJAT, ni katika ukurasa wa 4, ambapo kuna habari nyingine inasema asasi za kusudia kupinga muswada mahakamani. Pata nakala yako ukurasa wa 5 gazeti Nipashe, ndipo kuna habari hii kwa undani. Habari nyingine inasema maofisa watatu wa serikali wafa ajalini. Somee kwa ufupi tu kwamba maofisa watatu wa serikali wamefariki dunia jana alfajiri kwenye ajali iliyohusisha gari la wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA na lori aina ya Fuso mkoani Iringa, huku wengine. Utaendelea kujipatia habari hii kupitia gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo hiyo ni tanzia. Kuna habari nyingine inasema mapya yaibuka kesi ya kigogo TAKUKURU. Mapya yaibuka kesi ya kigogo TAKUKURU ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika dokezo la michezo hapa kuna Amunike ni ushindi tu kwa Harambee Stars, ukurasa wa 31. Katika habari za kimataifa kuna habari inayosema uchambuzi Kakunda serikali igawe Sikonge kusogeza huduma kwa wananchi. Siasa pia katika habari za kimataifa inasema kivuli cha Kabila chazidi kuitesa DRC, na kuna habari baada ya miaka 55 Pius Msekwa aelezea misumari ya siri iliyoshikilia muungano, kumradhi, muungano. Utaendelea kujipatia habari hizi mbalimbali za kimataifa kutoka katika ukurasa wa 13 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Naiweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na mkononi nakamata gazeti Mwananchi, ambapo habari kuu kabisa inasema Rostam JPM amenirudisha. Rostam JPM amenirudisha. Habari picha hapa ikimwonyesha Rais John Magufuli akizungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Taifa Gesi Tanzania Limited Rostam Aziz walipokuwa wakiangalia ghala na mitambo ya gesi ya LPG kampuni hiyo kabla ya kuzindua katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam hapo Jana. Hii habari picha imejirudia katika takriban magazeti yote ya siku ya leo, ambapo Rostam asema JPM amemrudisha, asema msimamo yake dhidi ya matendo ya zamani ya ujanja katika biashara na uwekezaji na ukwepaji kodi ndivyo vimemrudisha. Habari nyingine katika gazeti Mwananchi iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili ni Spika Ndugai asema kiongozi kijana wa serikali hajitambui. Ni kiongozi yupi huyu kijana asiyojitambua? Katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi, nikiona katika habari picha ndogo hapo ikimuonyesha Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Habari nyingine inasema Watanzania walio nje ya nchi hawawezi kuandikishwa kupiga kura. Ni katika ukurasa wa 15. Na kimataifa, polisi Ethiopia yaomba radhi wadai mlinzi hajafa, ni katika ukurasa wa 31. Hoja ya mgombea binafsi yaibuka tena. Pata habari hii katika ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Na katika habari nyingine inasema Dr. Mpango apangua hoja 6 bajeti ya serikali yapita bungeni, ni katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Katika sehemu hii ya jamii, anayedaiwa kumchinja na kumchemsha mwanaye kizimbani, ni katika ukurasa wa 25 gazeti hili la Mwananchi. Naweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti ya Habari Leo, ambapo habari kuu kabisa inasema bajeti ya pita kwa kishindo. Bajeti ya pita kwa kishindo, Mpango asisitiza mwenendo wa biashara ni mzuri, ni katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine inasema Magufuli, nyumba za NSSF Kigamboni zitafutiwe ufumbuzi, ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wawekezaji waridhishwa na mazingira bora ya biashara nchini, ukurasa wa 2 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania yazungumzia miradi ya China, ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo. Na katika habari picha ni habari ambayo imejirudia kwa takriban magazeti yote kwa siku ya leo, ambapo Rais John Pombe Magufuli akiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Taifa Gesi Tanzania Limited Rostam Aziz kukagua ghala ya mitambo ya gesi ya LPG ya makampuni hiyo wakati wa uzinduzi wa maghala hayo eneo la Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam hapo jana. Na katika vidokezo vya michezo hapa chini kuna Amunike aelezea sababu za kufungwa, ukurasa wa 24 gazeti Habari Leo, ndipo utakutana na habari hii kwa undani zaidi. Nikiachana na habari hizi katika ukurasa wa mbele na zigeuza katika ukurasa wa mwisho kabisa, ambapo ni hususan ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, na naanza na gazeti Dimba ambalo ni gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani tu. Nalo linaandika kwa kujinadi kabisa kwamba AFCON yafumua usajili Yanga, AFCON yafumua usajili Yanga. Habari njema kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba kocha wao mkuu Mwinyi Zahera amesema ameanza kuchota maujuzi mengi huko Misri kunakofanyika michuano ya AFCON. Ni katika ukurasa wa 2 na wa 3 gazeti hili la Dimba. Wabunge 30 wajitosa vita ya Taifa Stars, ni katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Dimba. Gwambina kuzibomoa Simba, Yanga na Azam, ukurasa wa 2 utapata habari hizi kwa undani zaidi. Mkataba wa mdatisha beki Brazil wa Simba, kama unavyoweza kuona katika picha, AFCON ya fumua usajili Yanga, na pia unaweza kuendelea kujisomea kwa undani zaidi habari hizi kupitia gazeti hili la Dimba. Neymar ajuta unaambiwa, Neymar ajuta unaambiwa. Mgunda amng'ang'ania Alikiba, Kagere aanza kutetea namba yake, Okwi Kamuso kwa kutoa na ngeu, Matola afuata vifaa vyake Lipuli, Amri Saidi azigonganisha Lipuli FC biashara Mara, Ndariagija mvuta Ndikumana. Dimba ukurasa wake wa mwisho kabisa katika habari za michezo na burudani kimataifa inasema subirini muone Van Dijk atabiri bingwa wa EPL msimu ujao. Subirini muone Van Dijk atabiri bingwa wa EPL msimu ujao. Mshahara wa Messi wazua kizaazaa. Mshahara wa Messi wazua kizaazaa. Naliweka kando gazeti la Dimba mahususi kwa habari za michezo na burudani, nikigeukia Nipashe michezo na burudani ukurasa wa mwisho kabisa, ambapo habari kuu inasema Brazil Vieira naye ajifunga rasmi Simba. Ni beki kisiki aliyeichezea Brazil kombe la dunia under 17 pamoja na Neymar Coutinho, huku pia akimudu dash dash. Utaendelea kusoma kwamba akimudu kitu gani. Na katika habari picha hapa inamuonyesha Brazil huyo Gerson Fraga Vieira akitia saini mkataba, huku mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Zakaria Hans Poppe akishuhudia. Habari nyingine inasema JPM atoa neno kipigo cha Stars. Utaendelea kujipatia habari hii kwa undani zaidi kupitia habari za michezo na burudani gazeti Nipashe. Messi Neymar tatizo makombe Barca PSG ni katika ukurasa wa 30 gazeti lako la Nipashe. Kiachana na gazeti Nipashe habari za michezo na burudani, na kamata Mwananchi katika ukurasa wa mwisho safu hii ya michezo na burudani ikiwa imeandika AFCON JPM Stars msikate tamaa, JPM Stars msikate tamaa. Nikimnukuu hapa Rais wa Jamhuri wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa anasema wachezaji wapewe moyo kwa sababu wakifungwa tunafungwa Tanzania na wakishinda inashinda Tanzania. Jipatie nakala yako uweze kusikia au kusoma zaidi jinsi ambavyo JPM amewaasa wa Tanzania kutowakatisha tamaa Taifa Stars. Kiungo wa timu wa Senegal Idrissa Gueye akipiga mpira wa faulu langoni mwa Taifa Stars katika mchezo huo, ambapo hapa kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa Taifa Stars wakiwa wanakinga mpira usiingie langoni mwao kutoka kwa huyu kiungo wa timu ya Senegal ambaye alikuwa anapiga mpira wa faul. Na achana na gazeti Mwananchi habari za michezo, nimalize na gazeti Habari Leo, gazeti ambalo limeandika upande wa habari za michezo na burudani, habari kuu kabisa ikiwa inasema JPM awatia moyo Stars. Kuna habari nyingine anasema Munike aelezea sababu za kufungwa. Kuna habari nyingine pia hapa inasema Kongo waiwekea mikakati Misri, katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Habari Leo utakwenda kujisomea jinsi ambavyo Kongo wameiwekea mikakati Misri. Uganda yaihofia Zimbabwe ni katika ukurasa wa 22 gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Na mpaka kufikia hapo ni kushukuru sana mpenzi mtazamaji uliyekuwa pamoja nami mwanzo wa kipindi hiki cha meza ya magazeti kutoka Kreal Online TV. Naitwa Esther Mandela, asante na kwaheri.